Tukienda kama tumekosea wote, tukienda kwa upande wa mashabiki. Jana mashabiki si tulizidiwa, wenzetu wamefika wengi kuliko sisi.
Nasoro?
Sisi mashabiki jana tulizidiwa.
Mashabiki wa Yanga mkwenda wengi uwanjani.
Hatukwenda wengi. Ikifika wakati lazima tuongee, tusiende kuwalaumu wachezaji.
Shida ilikuwa
kwanza tuanze kujilaumu sisi. Kwa nini hatujaenda kuipigia hamasa timu yetu? Tumeenda wachache. Kama ungeangalia uwanja ni Amani, kati ya Yanga, mashabiki wa Yanga na Simba, mashabiki wa Simba walituzidi.
Nasoro, tuiweke kauli sawa.
Kama uliangalia jana ni Amani, katika mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, wenzetu Simba walituzidi. Kwa hiyo kabla hatujaenda kulaumu wachezaji, kwanza tujilaumu sisi mashabiki. Tulianza kufungwa kabla ya mechi.
Tulianza kufungwa Hii kauli tuirudie, tuiweke sawa sawa.
kabla ya mechi.
Nasoro,
sisi mashabiki tulianza kufungwa kabla ya mechi kwa sababu wachezaji wanapata hamasa baada ya mashabiki kuja.
jana,
Kwa hiyo sisi jana tulikuwa wachache kuliko mashabiki wa Simba. Na hili tabia imejizoea kwa mashabiki wa Yanga. Sawa, hatuendi uwanjani. Kuna hawaendi uwanjani. Kila siku zinaonekana sura zile zile tunazoenda. Si ushaelewa? Wenzetu wamejitokeza, hata ukaenda kuangalia kwenye maboti tuliosafiri, kila boti ukipanda unakuta mashabiki wa Simba wengi kuliko wa Yanga.
Mlizidiwa kila sehemu.
Kila sehemu. Sasa utashangaa huyu shabiki wa Yanga haji uwanjani kwa nini? Timu inashinda. Simba si tushamfunga mara sita, baki tubaki. Wewe bado unasubiri nyumbani. Simba tumemfunga mara sita, lakini mechi ya dabi anakuja anajaa yeye. Kwa nini? Si ushaelewa? Hapa inabidi kwanza mashabiki sisi tujilaumu kabla hujaenda kulaumu wachezaji. Na kabla hujaenda kumlaumu mwalimu. Kwanza tujilaumu sisi wenyewe.